Na mtazamaji wetu wa NYTV, kama ambavyo nimekuambia, tuko jijini Arusha na tuko eneo la Njiro na tulikuwa na ibada nzuri, ibada ambayo imeongozwa na mchungaji mwenyeji Paul Lukumai ambaye pia ni makamu askofu wa jimbo hili la Arusha Mashariki. Tutapata nafasi ya kuzungumza naye aweze kuelezea juu ya tamasha kubwa ambalo litafanyika majira ya saa 8, lakini pia tutapata nafasi ya kuongea na mkurugenzi atueleze nini ambacho umetuandalia ili kuweza kuhudhuria hili tamasha kubwa ambalo litafanyika katika kanisa hili la Enendeni ambalo liko katika eneo hili la Njiro jijini Arusha. Mimi ni Pascal William Nyamuyura.
Naitwa Mchungaji Paul Lukumai, mchungaji kiongozi hapa TAG Enendeni Njiro. Kanisa la TAG Enendeni liko hapa Njiro, jirani na kontena, mtaa wa Lemara, kitongoji cha Korongoni. Ukitoka mjini, kama umekuja na magari haya ya jumla, unasema wakushushe kona. Kona ukitoka mjini iko mkono wa kushoto, na lakini utaona kibao mkono wa kulia wa barabara kuu, na kibao cha kanisa kiko hapo, hakiko mbali, ni mita chache tu. Utaona kanisa liko mbele yako unapotoka mashariki kuja magharibi. Ndiyo ibada zetu za katikati ya wiki huwa ni ya pamoja, ni Jumatano ambayo ni Bible study, lakini ibada ya maombi ni siku ya Ijumaa, na ibada zetu ni saa 10:30 mpaka saa 12 kuzingatia wengi ni wafanyakazi. Tunawakaribisha sana wakazi wote wa Njiro, mlioko eneo la Njiro, mlioko eneo la Feta kule chini, mlioko eneo la Njiro ndogo, tunawapenda na tunawakaribisha sana. Tangu tumeanza kumtumikia Mungu mahali hapa, tumeona matendo makuu ya Mungu akiwafungua watu kutoka nguvu za giza, akitenda miujiza, wanawake wamefunguliwa matumbo na kupewa watoto, na miujiza mingi ambayo Bwana anatenda katika maisha ya watu wake. Bila shaka na wewe unahitaji msaada wa kimungu, unaweza kutuona mahali hapa na tukakuhudumia. Lakini leo tunayo kongamano la kusifu na kuabudu mahali hapa saa 8 mpaka jioni saa 12. Tunakukaribisha sana, utabarikiwa na Bwana atakutana na maisha yako. Amen. Ibada hii ya leo, tumetoka kwenye ibada ya kwanza ambayo tulikuwa na ujumbe unaomuhusu Mungu na uumbaji. Na juu ya uumbaji tumeona jinsi ambavyo Mungu ni muumba, na kama muumba anajali uumbaji, na sisi kama ni sehemu ya uumbaji kama wanadamu, hakuna hitaji ambalo Mungu hawezi kukutana nalo. Hakuna hitaji ambalo Mungu linamshinda. Kama ambavyo tumejifunza, yeye anatuambia tusiogope, kwa maana yeye yuko pamoja nasi. Alichokifanya Mungu akiachi. Sisi ndio tunaweza kumwacha Mungu, lakini yeye hatuachi kabisa. Kwa hiyo karibuni sana, mtabarikiwa, na naamini ya kwamba hili somo tunapoendelea kulifundisha na kuhubiri na kuombea watu kama leo, maana tumeomba na watu na watu wanakwenda kupokea baraka zao walizozihitaji mbele za Mungu. Na wewe utapokea baraka zako pia katika hili somo. Kuna sehemu itakuangukia kwako, itaangukia kwako za baraka za Mungu kwenye hili somo. Hili somo, kupitia somo hili utafunguliwa, utaponywa kama ni mgonjwa, utapokea baraka za Mungu na majibu ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu awabariki sana. Amina.
Kwa majina naitwa Godwin Kazaura, ni mshirika katika kanisa la TAG Enendeni.
Na pia ni kiongozi, ni makamu mkurugenzi katika idara ya uimbaji DMS.
Tusikie ulichotuandalia kwa jioni ya leo.
Jioni ya leo tu kweli tumeandaa mambo mazuri. Tumeandaa tamasha kubwa la uimbaji ambalo linafanyikia, ni tamasha la ndani lakini ni tamasha kubwa ambalo tunategemea litakuwa ni la baraka kubwa mno. Tumealika wa kwaya mbalimbali kutoka kwenye section. Tuna kwaya kama sita, tuna kwaya za kanisani hapa ndani za Enendeni, TAG Enendeni, tuna waimbaji binafsi kutoka kanisa letu la TAG Enendeni, na tuna timu ya sifa ya Praise. Pia tumealika washirika wote kwa ajili ya kuhudhuria ibada hii. Kwa hiyo tunategemea ni ibada kubwa, ni ibada kubwa ya kumtukuza Mungu ambayo itakuwa ni ya baraka na ni ya utukufu mkubwa. Naomba nikualike wewe unayenisikiliza, wewe unayetutazama, ili uweze kushuhudia baraka hii kubwa, uweze kushuhudia uimbaji huu mkubwa. Naamini kabisa Bwana atakugusa, Bwana atakutokea na Bwana atakutendea, kwa sababu Mungu wetu anadumu katikati ya sifa. Na tunaamini tunapomsifu katika roho na kweli, Mungu lazima atashuka, Mungu ataonekana na Mungu atatenda. Karibuni sana.
Asante, nashukuru. Lakini pia jambo la mwisho, japo si kwa umuhimu, nikupongeze sana. Hongera kwa maongezeko.
Amina. Kwa kweli tunamtukuza Mungu, imekuwa ni baraka kubwa sana. Nimemuona Mungu sana katika tangu nimeanza maisha ya familia mwaka 2016, sasa hivi ni kama miaka 8 imepita. Nimemuona Mungu kwa kiwango kikubwa, ametuongeza katika familia yetu, sio tu kwa kupata baraka ya vitu, lakini kwa baraka za watu. Nimepata vitu vingi. Tuna kampuni sasa hivi ya usafirishaji ambayo wakati naingia kwenye maisha ya familia hatukuwa na hiyo kampuni. Tuna kampuni yetu ya usafirishaji ya mabasi ya special hire, lakini tuna biashara zingine, tuna biashara mbalimbali. Tumeona baraka za mwilini. Mungu ametubariki kwa mavazi, ametubariki kwa nyumba, ametubariki kwa magari ya kutembelea. Lakini zaidi na zaidi baraka ya juu kabisa ametupa baraka ya uzao, ametupa watoto, na sasa hivi mtoto ambaye tulikuwa tumemleta ibadani kwa mara ya kwanza leo ni mtoto wetu wa tatu. Nina mtoto mmoja wa kiume ambaye ndo wa kwanza na nina watoto wa kike wawili. Ni baraka kubwa sana kwa kweli, namtukuza Mungu.
Ubarikiwe sana.
Asante sana mtume wa Mungu.
Kwa majina naitwa Nyambilila Zabroni Mbwaga. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya uimbaji na muziki katika kanisa letu la TAG Enendeni hapa Njiro. Na jioni, mchana wa leo au alasiri ya leo kuanzia mida ya saa 8 tutakuwa na tamasha zuri la kumsifu na kumwabudu Mungu liendalo kwa thimu inayosema Mungu anaweza.
Tamasha hili ni la kwanza au mlishawahi kuandaa matamasha mengine mbali na ile ambalo linafanyika siku ya leo?
Tumeshawahi kuandaa matamasha mengi siku zingine za huko nyuma, na huwa mara nyingi tunaandaa mwezi wa 7 na mwezi wa 12, na kwa zamu hii imeangukia leo tarehe 21 mwezi huu wa 7 mwaka huu wa 2024.
Tuko katika jimbo gani?
Tuko katika jimbo la Arusha Mashariki la kanisa la Mahali Pamoja.
Mmelenga watu gani?
Tumelenga watu wote, kanisa la washirika wa hapa, tuje tumsifu Mungu, lakini pia tumealika majirani zetu, makanisa machache na marafiki zetu majirani, tumewaambia karibuni tuje tumsifu na kumwabudu Mungu kwa pamoja.
Kusudi hasa la kuandaa tamasha hili ni nini?
Kusudi kubwa ni kumwadhimisha Mungu, kumsifu kwa muda mrefu na kwa viwango vya ubora, na ndio maana tumeongeza na vitu vingi, vionjo vingi, kwa sababu tunajua katika ibada tuna muda mchache wa kumsifu Mungu, kunakuwa na matukio mengi, lakini hili ni siku ya kumsifu na kumwabudu Mungu kwa muda mrefu, kuanzia hiyo alasiri mpaka masaa ya jioni.
Okay, ni kwaya ngapi ambazo umeweza kuziandaa ambazo itashiriki katika tamasha hili?
Mpaka sasa kwaya walio confirm ni kwaya 5. Tulikuwa tumetazamia kwaya 6, lakini kuna kwaya moja wametoa uzuru jana kwamba hawataweza kufika, wana mambo mengine yamewafika kanisani kwao, lakini hawa wengine wamesema watajitahidi kufika.
Okay, nini mwito wako kwa ambao wanatufuatilia kupitia chaneli zetu za NYTV pamoja na ESTV?
Ninawakaribisha sana wenye kuwa karibu wakaribie, lakini walio mbali wafuatilie kwenye channel zetu, Wasikilize tunapomsifu Mungu, wanaweza kufunguliwa, wanaweza kuponywa, wanaweza kuinuliwa, wanaweza kupokea kitu kupitia kumsifu na kumwabudu Mungu tutakapofanya siku ya leo. Maana Mungu yuwatembea katika sifa kama alivyoandika katika maneno yake.
Mungu akubariki.
Amen. Asante, karibuni sana.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.